Shukrani sana kuendelea kuwa nami. Tunasonga mbele ambapo Rais Uhuru Kenyatta kupitia gazeti rasmi la serikali amewateua wakuu wa mashirika ya kiserikali katika ngazi tofauti. Kwenye uteuzi huo, wengi wa wanasiasa waliopoteza katika uchaguzi mkuu uliopita wameonekana kurejea. Miongoni mwa walioteuliwa ni aliyekuwa mkuu wa majeshi, Meja mstaafu Julius Karangi.
Kupitia taarifa hiyo iliyochapishwa tarehe 6 mwezi huu, vigogo wa kisiasa waliopoteza nyadhifa zao wamenufaika kupitia uteuzi huo. Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Baringo Benjamin Cheboi ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya maendeleo ya kilimo. Aliyekuwa gavana wa Isiolo Doyo Godana ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi inayosimamia hospitali ya rufaa ya Moi. Aliyekuwa anawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa Suleiman Shahbal ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi inayosimamia idara ya kibiashara nchini, naye mwenyekiti wa muungano wa walimu Mudzo Nzili akipandishwa cheo na kuteuliwa kuhudumu kama mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya halmashauri ya unyunyizi. Jenerali mstaafu Joseph Kibwana na mwenzake meja mstaafu Julius Karangi wameteuliwa katika nyadhifa za wenyekiti wa mamlaka ya bandari nchini, naye meja mstaafu Julius Karangi akichukua nafasi yake Gideon Ndambuki kama mwenyekiti wa bodi ya NSSF. Aliyekuwa mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Kwale Zainab Chidzuga sasa atasimamia bodi ya shirika la mafuta nchini, huku aliyekuwa mbunge wa Ndhiwa Augustine Neto akinyakua nafasi katika idara inayosimamia mazingira NEMA. Wengine walioteuliwa ni aliyekuwa mbunge wa Migori Charles Owino atakayehudumu kama mwenyekiti wa bodi inayosimamia kampuni ya sukari ya Nyanza Kusini, naye aliyekuwa mbunge wa Samburu Magharibi Jonathan Lelei akipewa wadhifa wa mwenyekiti wa chuo cha mafunzo ya utafiti na maendeleo. Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni John Muigai.